E bwana, hapa ni uwanja wa Jamhuri Dodoma, na hapa nyuma yako unavyoona ni maandalizi ya mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Meneja, michezo 14 bila kupoteza ya kombe la CRDB Federation Cup, hapo awali Azam Sports Federation Cup, michezo 14 bila kupoteza. Kesho ni mchezo wa 15. Mara mwisho tulipoteza pale Kigoma, tuko Dodoma. Unaambia nini wananchi?
Kikubwa ni timu yao imeweza kurejea salama kutoka South Africa. Baada ya hapo tumeunganisha kuja hapa Dodoma, kuja kwenye mchezo huu ambao ni muhimu kabisa, sehemu ya hatua moja kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Kama ambavyo unajua, baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, tumerejea nyumbani kuja kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuweza kutetea kombe letu kwa maana ya CRDB Federation Cup, lakini pia ligi kuu ya Tanzania. Hatua hiyo ya kutetea taji hilo inaanza hapa kwenye hatua ya 32 bora dhidi ya Dodoma Jiji. Kama ambavyo unajua, Dodoma ni timu ngumu, timu nzuri ambayo ina technical bench nzuri na wachezaji wazuri, na hata kwenye mchezo wetu wa raundi ya kwanza wa ligi pale Chamazi, nadhani wote tunakumbuka nini kimetokea. So tumekuja tukiwa tuna tahadhari ya mambo yote ambayo tunayafahamu kuhusu Dodoma, na mwisho wa siku tukiwa tunajiandaa vizuri zaidi ili kuhakikisha tunapata matokeo dhidi ya Dodoma hapo kesho.
Meneja, bila shaka utakumbuka mara mwisho tukiwa pale mkoani Arusha. Tulipata wakati mgumu kweli dhidi ya Coastal Union, magoli 3-3. Nakumbuka ilikuwa ni moja kati ya mechi zilizokuwa na pressure kubwa sana. Lakini vile vile bila kusahau Geita katika uwanja Benjamin Mkapa, 1-1, mechi kaenda kwenye matuta.
Penalty.
Ingawa pia tumewahi kupata matokeo mazuri dhidi ya Kurugenzi goli 8, dhidi ya Housing goli 5. Unahisi Dodoma wanaweza katupa challenge kama tulipata kutoka kwa Coastal Union na Geita?
Definitely, na hilo linatokana na hatua ya mashindano ambayo tupo, na hatua hii ya 16 kama kumbukumbu zako ziko vizuri, ukiangalia katika timu 16 nadhani timu moja tu Rhino ambao walicheza na Geita ndio walikuwa timu pekee ambayo haikuwa ya ligi kuu ambao walikuwa kwenye hatua hii. Hii inakuonyesha ubora wa timu ambazo tayari zimeshafika kwenye hatua hii. So kwetu tunaamini unaenda kuwa mchezo mgumu kwa sababu ya ubora wa Dodoma, kwa sababu ya ubora wa technical bench yao chini ya Mwalimu Baraza na formation ambayo anaicheza, of which si tuko familia nayo. So tunaamini hautakuwa mchezo mrahisi, utaenda kuwa mchezo mgumu, lakini sisi tumejiandaa kuweza kukabiliana na kila hali ambayo inaweza kujitokeza kwenye mchezo na mwisho wa siku kuweza kutimiza malengo ambayo ni kuhakikisha tunaenda kwenye hatua inayofuata.
Kihistoria sisi ni mabingwa wa kihistoria wa kombe la FA, kwa maana kombe la Federation. Unafikiri tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba ni lazima msimu huu tuondoke na FA?
Exactly, hatuna sababu nyingine yoyote ambayo itaweza kutufanya tuweze kushindwa kutimiza malengo haya, na kama ambavyo unajua demand ni kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans, kwa maana ya wananchi. Kila kitu ambacho tumekifanya msimu uliopita, kama tutashindwa kukifanya msimu huu, that means tutakuwa tume underperform au tume underachieve. So kwetu sisi ni lazima kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na kwenda kwenye hatua inayofuata ili tuweze kuhakikisha tunatimiza lengo la kuweza kuhakikisha tunatetea kombe letu. So umuhimu wa kuweza kupata matokeo siku ya kesho ni muhimu kwa ajili ya kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini njia ya kuelekea kwenye kuhakikisha tunatoa kombe hilo msimu utakapomalizika pale Babati mkoani Manyara kama ambavyo imetangazwa na mamlaka za soka.
Tuingie katika idara kubwa mbili, nataka utupe ripoti yake. Idara ya kina Moses Etutu kwa maana madaktari wetu, lakini vile vile idara ya kocha mkuu kwa maana ya technical bench. Tuna taarifa za wachezaji tofauti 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 na mechi ambayo iliyopita dhidi ya Mamelodi. Kuna marejeo yoyote katika mazoezi ya leo?
Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula bado wanaendelea na recovery na tunategemea kwenye mchezo ujao wanaweza wakawa sehemu kama kila kitu kitaenda sawa. Kennedy Musonda alipata knock kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mamelodi na hayuko sehemu ya kikosi kwa siku ya leo. Anaendelea na physiotherapist na tunategemea next game ataweza kuwa available. So hawa watu watatu ndio watu ambao hawapo, hawatakuwa sehemu ya mchezo, lakini otherwise wengine wote wako tayari kwa ajili ya kuweza kuwakilisha wananchi kwa siku ya kesho.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Nkuhungu, Msalato, Mpwapwa, Area C, Area D kuhusiana na mchezo hapo kesho?
Mashabiki wa wananchi kama ambavyo imekuwa kawaida yenu, wamekuwa mkitupa support kwa kiasi kikubwa sana. Ndani ya nchi, nje ya nchi. This time tuko Dodoma. Mashabiki wa Dodoma, mashabiki ambao wako karibu na Dodoma kwa maana ya Iringa, Morogoro, Arusha. Kesho ni siku nyingine ambayo tuna nafasi ya kuweza kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio ya Young Africans. Karibuni sana kwenye uwanja wa Jamhuri, mje kutupa support, na tunaamini kabisa tunaenda kwenye hatua ya robo finali kwa support ambayo itaweza kutoka kwenu. Kwa hiyo karibuni sana, mje mtupe nguvu, na sisi tunaahidi hatutawaangusha.
Wananchi, Dodoma ni njema na atakaye aje karibuni katika uwanja wa Jamhuri siku ya hapo kesho majira ya saa 2 kuja kushuhudia mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, ikiwa ni mchezo wa 15 wa kombe la CRDB Federation Cup hapa Dodoma.
Only on Yanga TV.